Wengi matatizo yao wanayokutana nayo kwenye maisha huhusisha na mikosi. Wengine utawasikia wakisema kwamba mimi sina bahati. Ni wapi inapotoka hii bahati? Yuko wapi Mungu anayeleta bahati kwa watu wote? Kwa nini watu fulani wanaaminika kwamba ni wenye bahati na wengine wanaaminika kwamba hawana bahati? Maswali haya yote huenda ukayapata kwa kunisikiliza kwa makini sana. Ni nini hiki kitu kiitwacho bahati? Mimi naitwa Omar Zongo. Karibu. Watu wengi wanazungumza na mimi na sadiki ya kwamba bahati ikimshukia mtu hujizatiti katika pande zake zote, tena humganda kama ruba na inatembea naye katika nyakati zote, iwe masika au kiangazi. Lakini usichofahamu ni kwamba bahati ni kitu jeuri ambacho hakiitwi kwa jina lake kikaitika, wala kuvutwa kwa mazingaombwe kikasogea. Manguli katika tafiti na tafakuri duniani walishawahi jaribu kutafuta kweli na siri ya hiki kitu kiitwacho bahati, lakini zaidi ya kupoteza muda wao hakuna kingine walichoambulia kufahamu. Uzoefu wa maisha yetu unadhihirisha kwamba bahati ni Mungu katili ambaye haongozwi na matakwa wala tamaa zako. Iwe huzuni au maombi, sadaka au kafara, furaha ama mateso, iwe vyovyote iwavyo, bahati haiitiki kibubusa ukiita, labda itake yenyewe. Ajabu za hiki kitu kiitwacho bahati ni kubwa, na sijui kwa nini hakipo katika orodha ya yale maajabu saba ya dunia. Ukiichunguza hulka yake utagundua kwamba Mungu wa bahati huituma bahati iende kwa yoyote aliyejiandaa kuipokea. Bila maandalizi, bahati utaendelea kuisikia kwa wengine. Na pengine labda nitamke bila kupepesa kwamba huenda duniani hakuna kitu kinachokuja bure kikawa na sifa ya bahati. Chunguza kwa makini. Watu wote unawaona ni wenye bahati njema, utabaini kuwa kuna maandalizi ya kuipokea hiyo bahati waliyafanya. Kwa mfano, anayekula na kubakisha kingine kwa ajili ya kukihifadhi, kamwe hauwezi kusema kwamba bahati imemshukia from nowhere kipindi cha njaa kikitamalaki. Hii inaenda sambamba na yule anayetunza pesa yake kidogo kidogo. Siku itakapotokea fursa ya kitu cha thamani kubwa kikiuzwa kwa gharama nafuu, akakinunua kwa akiba yake, hauwezi sema kwamba bahati ya kununua kitu hicho ilikuja tu bila yeye kujiandaa kuipokea. Anayejifunza ufundi au taaluma yeyote kisha akajitolea kufanya kazi bure, anajiandaa kuipokea bahati ya kazi nzuri itakapojitokeza. Hakuna bahati ya kazi inayomfuata mtu aliyekaa nyumbani bila kufanya juhudi yoyote ya kuitafuta. Bahati mara zote huwaringia watu wasioandaa mazingira ya kukutana nayo. Watu wa Babylon enzi hizo walijaribu kumtafuta Mungu wa bahati kwenye kamari na michezo mingine ya kubeti. Matokeo ya utafutaji wao yalidondokea kwenye kweli ya kwamba kwenye mambo hayo Mungu wa bahati hajawahi kutembelea. Kwa taarifa yako ni kwamba michezo yote ya kamari au ile inayokaribiana na jambo hilo kwa hulka zake imetengenezwa kumnufaisha mchezeshaji na sio mchezaji. Sasa katika mazingira kama hayo utamwonea wapi Mungu wa bahati, rafiki yangu? Kwenye michezo ya kubahatisha, asilimia za kuliwa pesa yako ni kubwa kuliko wewe kula. Labda tuseme kwenye mambo hayo Mungu wa mkosi anapatikana kwa wingi kuliko yule wa bahati. Ukweli mwingine mchungu kuhusu bahati ni kwamba hupotea haraka inapogundua imeenda kwa mtu ambaye hakujiandaa kuishi nayo. Hivi ni wangapi wamepata bahati ya kuokota pesa nyingi, lakini kwa vile hawajui kanuni za pesa na hawakuwa na mpango wowote wa kujifunza, pesa hizo zikapotea haraka kama zilivyoingia. Wangapi waliwahi kutembelewa na bahati ya ukwasi na maisha yao yakawa ya ustawi wa hali ya juu, lakini kwa sasa hawana chochote, labda kumbukumbu tu ya kwamba walikuwa. Siku zote katika maisha yako usililie bahati ambayo hujajiandaa kuipokea, kwa maana katika hilo kuna matokeo ya majuto ya kuionja ladha ya bahati na kisha kukutoka mikononi mwako bila ya kujua. Hakuna bahati inayokuja bure, wala pia hakuna aliyezaliwa na mkosi. Hivyo tambua siku zote ya kwamba wewe na maisha yako Mpo katikati ya hivyo vitu viwili, yaani bahati na mkosi. Ipo siri ya kujituma, kuvumilia, kujishusha na kujifunza kwa muda mrefu, hasa kwa wale ambao sasa hivi unawaona wenye bahati. Isingekuwepo bahati kwa Lavalava kusainiwa WCB kama asingekuwa anajituma kufanya cover za DiamondPlatnumz kwa ubora na juhudi. Unajua pia isingekuwepo bahati kwa Harmonize kama maneno ya Master J kwenye Bongo Star Search yangemkatisha tamaa. Tembo alitisha sana na ile maraika yake. Leo Makonde wa watu ana Konde Gang yake, na sioni kama nakosea nikimweka katika orodha ya wasanii wangu bora kabisa nchini. Ndugu yangu, kama unataka uhisi bahati inaishi ndani yako, basi jifunze kutunza pesa yako kidogo kidogo. Usitumie chote unachopata. Bahati huenda haraka kwa anayetunza sehemu fulani ndogo ya kila pato lake. Bahati haijawahi kumpenda mbabaishaji, mwahirishaji wa mambo, mvivu na asiyependa kubadilika kutokana na mazingira. Hauwezi kuivuta bahati kwa kungoja mbengo zitakapofongoka. Bahati haivutwi na ibada zako, sadaka zako, wema wako, wala chochote kinachokutambulisha kwamba wewe ni very innocent. Bahati haina hisia zozote za huruma kwa asiyejua anataka nini maishani na kisha akajituma kwa juhudi kukipata atakacho. Bahati haina haraka ya kuwahi wala uzembe wa kuchelewa. Inafika kwa yeyote imtakaye kwa wakati ulio sahihi. Achana na ile misemo inayodumaza ambayo itakupumbaza usipoielewa maana yake. Waliosema bahati haiji mara mbili walikuwa sahihi kwa maana ya namna iliyotumika kupata jambo lako haiwezi kujirudia tena kama ukilipoteza jambo hilo. Msemo huo hauna maana ya kwamba hutalipata tena jambo hilo, ila ukweli ni kwamba utalipata, ila sio kwa minzi ile iliyotumika mwanzo. Huenda ikakuhitaji muda zaidi, huenda ikakuhitaji mateso zaidi, na huenda pia ikakuhitaji maumivu zaidi. Lakini la muhimu kufahamu ni kwamba mtu akiwa hai, bahati humrudia katika nyakati zote. Pumzi na uzima wetu ni tiketi imara ya kuisogelea bahati yetu, na hizo juhudi zetu ndio kibebeo thabiti cha kuzibeba bahati zetu ili zisituponyoke tena. Bahati ni tajiri anayevaa uhusika wa kutisha, kuhuzunisha na wakati mwingine hata kuogopesha. Bahati huweza kuja kwako ikiwa na vazi la mashaka. Wapo watu wengi maishani walishaikataa bahati iliyowafikia kwa mtindo huo. Kwa vile ilikuwa ngumu kuigundua kama ni bahati, waliambulia majuto punde tu ilipowapa mgongo. Ujasiri ni siri nyingine ya kuikaribisha bahati. Usiwe mtu mwenye makuu, kujiona bora kuliko wengine, kwamba wewe una fikra kubwa, una maono na mitazamo kuwazidi watu wote waliokuzunguka. Bahati ni binti mrembo anayechukia majivuni na ujuaji mwingi. Bahati ni kama baraka itokayo kwenye asili ya vitu vyote duniani. Baraka ambayo haiji tu kwa njia za mkato, bali unaipata kwa gharama ya machozi, damu na jasho. Na bahati ikiamua kukufikia na kuishi nawe, basi wewe ni mwenye furaha ya kweli maishani. Mtu mwenye bahati amebahatika hata ukimtelekeza kwenye pori la wanyama wakali au jangwa la ukiwa, atarudi na vipande vya dhahabu sambamba na rundo la meno ya tembo. Bahati haina uhusiano na mkono ulioamka nao leo, wala matambiko na makafara unayoyafanya. Bahati yako ya kesho itategemea maandalizi na matendo yako ya leo. Bahati inatengenezwa. Ogopa hiyo unayoiita bahati kama ilikuja ghafla bin vu. Haina tofauti na kitu chochote cha bure, na vitu vya bure vina gharama sana unajua. Ipo siku utahitajika ulipie. Bahati njema ni ile unayoikusudia kuipata kwa juhudi na uwekezaji wako wa kila siku bila kuchoka. Wenye bahati leo ni wale ambao walikesha wakiteseka na kuhangaika kwa kificho kwa muda mrefu sana, na mafanikio yao ya sasa yanaonekana kama bahati tu, hasa kwa wengine ambao hawajui safari yake huko nyuma ilikuwaje. Arnold Schwarzenegger alipoamua kuujenga mwili wake kwa kuinua vitu vizito, ndoto yake ya kuigiza Hollywood ikawa nyepesi.
Hasa ilipojitokeza nafasi ya muhusika ambaye ana mwili mkubwa kama wake. Asingefanya juhudi ya kujenga mwili wake, bahati ya kuwa mwigizaji hodari na mwenye mafanikio makubwa huenda isingekuwa yake. Bahati huenda kwa yeyote aliyejiandaa kuipokea. Kwa ambao hawajajiandaa, bahati ikifika huwatesa na kuondoka. Hebu anza kulipia sasa gharama ya bahati ya mafanikio yako ya baadaye, ili isije ikatokea bahati itakapokufikia ikaanza kukudai. Mstari unaotenganisha bahati na mkosi ni mdogo sana, unajua. Ndio maana katika maisha yetu wapo waliowahi kuwa na bahati jana na leo wanaitwa wenye mkosi. Ni kanuni tu ya maisha ambayo haijawahi kujulikana muasisi wake. Simulizi zinaishi, unajua. Usiache kusubscribe channel yetu, kulike, kushare pamoja na kubofya kengele ili usipitwe na video zetu. Asante.